Kile kinachojalisha ni imani. Sasa mimi nashangaa hiyo ni imani aina gani? Kwa maana ninaposoma Biblia naona Mungu alijali sana afya, alijali sana afya zetu. Tutajikumbusha haya ambayo tumekuwa tukijikumbusha, sheria 8 za afya, kisha tutaingia kwa undani tuweze kuona hizo sheria ni nini. Ningeomba hii taa izimwe hii. Ni nini hii sheria zinahusu? Sheria ya kwanza ya afya inasema lishe, lishe bora, lishe kwa kizungu inaitwa nutrition. Sheria ya pili inaitwa mazoezi ya viungo ambayo ni exercise. Sheria nyingine inasema maji, maji safi. Sheria nyingine mwanga wa jua ama kwa kimombo sunlight. Kuna sheria inayosema kiasi, sheria namba 5 ama temperance. Alafu kuna hewa safi, kuna pumziko rest, na imani katika uwezo wa Mungu, trust in God. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28, Biblia inasema and God blessed them, Mungu akawabariki. And God said unto them, Mungu akawaambia, be fruitful, zaeni, and multiply, na mkaongezeke, and replenish the earth, mkaijaze dunia, and subdue it, mkaitawale ama mkaimiliki, and have dominion over the fish, mkamiliki samaki wa bahari, and over the fowl of the air, ndege wa angani, and over every living thing that moveth upon the earth, na kila kiumbe kitambaacho juu ya uso wa dunia. Mwanzo 1:29 Biblia inasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu, ndio which is ambao uko katika uso wa dunia pia, and every tree, na kila mche ambao una matunda, the fruit of a tree yielding seed, yaani matunda ambayo inatoka kwenye mti, kumaanisha matunda hiyo iko na mbegu. To you it shall be for meat, kwenu itakuwa ndiyo chakula. Hiyo meat ni lugha ya kizungu ya zamani ambayo leo tunaita food. Kwa hivyo usione ni nyama, hiyo ni kizungu ya zamani, wakati wakina walikuwa naitwa Shakespeare na wale wengine, hiyo kizungu inaitwa meat. Sasa Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Edeni na akampatia mamlaka. Baada ya kumpatia mamlaka ya utawala na tena ya kuzaa, akamshirikisha katika kazi ya uumbaji ya kuzaa, procreation. Baada ya hiyo akampa chakula ambacho kilikuwa kinatoka udongoni. Kumbuka kwamba sisi tuliumbwa kutoka kwenye udongo, na ndio maana Mungu anatoa chakula kutoka udongoni, kwa maana katika udongo ndipo kuna vile virutubishi, kuna zile minerals ambazo tunapotumia basi tunapata kujenga miili yetu. Kwa mfano tu, ukifanikiwa ama wale watu ambao wako na magari, kuna gari za petroli, kuna gari zile za dizeli, na kuna oil ambayo huwa inawekwa. Huwezi chukua oil ya diesel ukaiweka kwenye gari ya petroli, itaharibika.
Lakini mwanadamu, cha ajabu ni kwamba mwanadamu anachukua oil ya diesel anaweka kwenye gari ya petrol. Na maanisha nini? Wanadamu sisi tumefanya mavumbuzi mengi, tumewacha vyakula vya asilia ambavyo viko na faida kwetu na tukavikoboa, tukavifanyia marekebisho kana kwamba Mungu hakufahamu kile alichokuwa anakifanya. Biblia inasema kila mche utoao mbegu ndio itakuwa chakula che. Kwa hivyo chakula cha kwanza ambacho ni cha Mungu cha kweli, ambacho ni cha manufaa, ni chakula ambazo ni ziko na mbegu, matunda. Lakini ukiuliza watu wengi wanakula matunda kiasi gani hata kwa siku, hata kwa wiki, utashangaa. Wengi wanasema matunda ni ya watoto, wanasema hivyo. Mimi mwanaume nitawezaje, nitakulaje mwembe? Mtu anaona hiyo si chakula. Watu wengi wanaona vile vyakula vikubwa vikubwa ndio chakula, lakini chakula cha kwanza ni matunda. Matunda inaingia kwa damu asilimia karibu 90.9 inaingia kwa damu, matunda. Haya, naendelea. Hiyo ni mwanzo kabla ya anguko. Mungu akapeana chakula hicho kwamba wanadamu waweze kutumia. Baada ya anguko, tunaona Mungu bado alimjali mwanadamu, hakumwachilia, akamjali. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 18, Biblia inasema miiba na michongoma itawazalia, nawe utakula mboga za kondeni. Na napenda hiyo kizungu kwa maana hiyo kizungu inaita herb. Inaita herb, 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 herbalist. Yeah? Unasikia hiyo maneno? Kumaanisha mboga zote ni dawa. Mboga zote ni dawa. Hiyo ndio maana yake. Lakini watu wengi hawapendi dawa ya mboga. Tutakuja kuona. Na ndio unaona wengi tu wagonjwa. Kwa maana hatutaki kula mboga kwa wingi. Watu hawataki kula managu, watu hawataki kula sukuma wiki, wala hawataki kula spinach, cabbage, kunde, sinsaga, mrenda, mto. Hizo watu hawataki kukula. Nderema, Si tunazijua. Makauliflower, hizo hapana. Lakini hiyo ndio chakula ambayo Mungu alituongezea ili itusaidie katika kudhibiti magonjwa. Kwa maana baada ya dhambi magonjwa yalifanya nini? Yaliongezeka. Kwa hivyo ingembidi mwanadamu atumie sasa vyakula vya kondeni, yani zile vegetables. Hiyo ni menu number 2. Hiyo ni menu number 3. Genesis 3:9, 9:3. Every moving thing that liveth shall be meat for you, even as the green herb have I given you all things. Hii ni baada ya dhambi kuingia wakati wa gharika. Na Roho Nabii nasema watoto wa Cain walianza kukula nyama hata kabla ya Mungu kutoa hii sheria. Na ndio maana wanadamu wakawa wakatili duniani. Na wale watoto wa Seth nao walipoona wakawapenda wale Wasichana wa Kaini, na dunia ikawa na machafuko na ibada ya kweli ikaharibika. Sasa Mungu akaona haribu dunia yote na gharika. Alipoharibu dunia yote na gharika, anaambia Nuhu, sasa nimewapatia nyama pia mle, kama vile niliwapatia mboga za kondeni. Lakini akapatiana sheria hiyo na masharti. Katika zile vyakula vile vya kwanza hakuna masharti. Ama kuna mahali tumesikia Mungu akisema hiyo mboga pika vizuri, yeah? Kwa sababu iko na damu. Tumesikia kitu kama hiyo?
Hakuna.
Lakini hii sheria ikawa na masharti. Sharti gani? Mstari wa 4. But, lakini, unajua Mungu akisema lakini ama wewe kuna tashwishi. Kumaanisha hiyo jambo la kwanza si kamilifu. Ndio nimepeana tu, lakini sasa haikuwa mapenzi ya, lakini usikie, ujue hiyo ni hatari ya usalama.
Ya.
But flesh with the life thereof, lakini nyama na uhai ndani yake, which is, kwa hivyo uhai wa mnyama iko katika damu. Anasema the blood thereof shall ye not eat. Umesikia hiyo maneno? Yeah? Usitufanye nini?
Sile damu.
Usile damu. Yeah? Kunaye mtu ambaye anaweza pika nyama na akose kula damu? Yeah? Akule nyama bila damu iko? Yeah? Ama aioshe mpaka iwe nyeupe. Juu rangi ya damu ya nyama si ni nyekundu? Na nini naipatia uwekundu? Si ni damu? Kwa hivyo na inakuwa tamu. Kwa hivyo hakuna vile utadispense damu. Kwa hivyo hii sheria ni ile sheria unapewa na unachunwa masikio. Kumaanisha ni sheria ambayo ilikuwa na maana yake. Maana yake ndio hiyo. Maana ile sheria ndio hiyo. Kabla ya gharika, hiyo ni Genesis 5.